Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Adam Malima ametoa siku 7 kwa viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kufanya msako wa kuwakamata waliohusika na mauaji ya Joseph Mathias, umri miaka 50, mkazi wa kijiji cha Ngula wilayani Kwimba, mkoa wa Mwanza, mwenye ulemavu wa ngozi albinism, anayeripotiwa kuuawa kwa kukatwa panga na watu wasiojulikana kwenye mkono wake usiku akiwa nyumbani kwake. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Ngula wilaya ya Kwimba, ambapo watu ambao idadi yao bado haijafahamika walivamia familia hiyo na kutekeleza mauaji hayo. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza ikiongozwa na mkuu wa mkoa Adam Malima imefika katika familia ya marehemu na kutoa salamu za pole. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Mairi Makori amesema hadi sasa tayari wanawashikilia watu watatu kwa uchunguzi wa tukio hilo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu mkoa wa Mwanza Alfred Kapole amesikitishwa na tukio hilo la mauaji na kuiomba jamii kuacha mara moja kufanya vitendo vya kikatili.
Nataka ndani ya wiki moja niwe nimejua nini kimetokea hapa. Sasa naamini kwamba wapo hapa tunaojua kilitokea nini. Mimi niliamini kwamba huu uchafu wa kutafuta watu kwa viungo vyao ulishamalizika. Niliamini kwamba hao Watanzania wenzetu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakatengeneza maisha yao kwa kutumia viungo vya wenzao, mambo haya yalishapitwa. Niliamini hivyo. Hii imenidhihirishia kwamba sio kweli. Afande RPC, unanisikia? Wiki moja. Na yoyote aliyehusika wiki moja. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeniumba kwamba hawa mabwana wakishindwa kuwapata hawa jamaa hawatoshi, na nitawaondoa. Nitamwomba rais niwaondoe wasaidizi wangu wote, kwa sababu nataka watu waishi kwa amani ndani ya Mwanza. Kama yuko mtu hapa ambaye anamjua alipo, anawajua waliohusika na jambo hili, na akaamua kumeza kobisa akanyamaza kimya, naye ni mdau katika jambo hili. Hili jambo ni baya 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 baya, na limetia doa hapa Ngula, na yani doa kubwa sana. Kwa hiyo nataka tukubaliane, kwa wale wanangula wanaojielewa na wananielewa ninasema nini, mimi nitatengeneza mifumo ya wao kuja kusema tuna imani ni fulani fulani, kwa sababu huyo fulani anakaa nyumba fulani na tangu siku hiyo hatujamuona.
Ni mlemavu wa ngozi, akiwa nyumbani kwake amelala na mke wake. Majira ya saa 5 usiku walikuja watu ambao bado tunaendelea kuwatafuta, wakamgongea mlango kwa kumuita jina Joseph, Joseph. Joseph alivyotoka pale nje kwenye kibaraza, wale watu walimshambulia kwa kumkata mkono wa kulia na kuondoka sehemu ya mkono ya mwili wake, eneo la mkono wa kulia. Watu hao bado tunawafuatilia na tutawakamata, lakini mpaka sasa tumekamata watu watatu kwa ajili ya mahojiano. Kitendo hicho sio kizuri, ni kitendo kibaya. Hivi vitendo vilikuwa vinatokea miaka ya nyuma, ambayo zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini sasa hivi imeanza kujitokeza hapa kwetu na tutakubali, na tumejipanga sisi polisi mkoa wa Mwanza tutawakamata.
Sasa tutaanza kuogopa kwenda tena shambani. Sisi tuwe ombaomba mpaka lini? Wananchi wa Ngula tuwe ombaomba mpaka lini? Twende kila barabarani mkute tunaombaomba? Tunapaswa sisi tuchanganyikane katika sehemu mbalimbali, tushirikiane katika siasa, tushirikiane kwa mambo mengine ya kijenga Tanzania yetu. Sasa kama jamani mtatufanyia hivi tutaogopa. Lakini nataka kusema jambo lingine kwamba hapa katika Kwimba hii, mkuu wa mkoa, bado kuna changamoto. Kuna mtu mmoja katibu wangu alitaka kuuawa sehemu za Buyogo, kesi ilienda mahakamani. Mimi nilikuwa shahidi wa kwenda kila mara kwenda kuangalia ile kesi inaendaje. Yule jamaa aliyekuwa anataka kumfanyia hivyo alifungwa mwaka mmoja, lakini hakufungwa wala kuingizwa gerezani. Kisa eti alitoroka. Mtu unapompa dhamana akitoroka, huyu aliyempa dhamana ndiye anafungwa.
Jambo lingine, kuna mtu aliomba nywele hapa. Kesi hiyo tukaileta mpaka polisi, mpaka wapi. Tumeenda pale, yule jamaa wakambadilishia kwamba alikuwa anagombania mwanamke, wakati yule alikuwa na mke wake. Sasa jambo hilo kweli tunaomba jeshi la polisi, mkuu wa mkoa lifanye kazi na sisi, tuwape ushirikiano na wao watupe ushirikiano.